Mimba sana watoto wa shule. Kwa nini? Ukimpa mtoto wa shule mimba ni kosa kisheria, unatakiwa uhukumiwe miaka 30 jela. Na si mimba peke yake, hata ukiwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanafunzi ni kosa kisheria. Sasa nyie mnawanyemelea kweli kweli, mnawapendea nini? Ni uniform zao? Kama wanapendeza na uniform zao, wanunulieni na wake zenu wavae, sawa? Watoto wetu mwaache watimize ndoto zao. Na matukio hayo yamekuwa mengi sana. Mtu akishampa mimba mwanafunzi anakimbia zake Moshi, Arusha. Ukiondoka tutamkamata wewe, mwache nyumbani kwenu, awe mama awe baba, tuache. Na nyinyi wazazi, mtoto akipata mimba mnataka kukubaliana, nipe ng'ombe watatu, nipe mia minne, nipe tano, usiponipa naenda polisi. Atakupa, zitaisha ndani ya miezi 6, alafu kashamharibia mtoto wako ndoto yake. Tusikubali. Yeye anaenda huko anasoma, anarudi kama daktari, kama mkandarasi, kama polisi, kama mwalimu. Wa kwako kashaongeza watoto wengine wawili, na usikute wewe mwenyewe ndio unanunua chakula unampa. Kwa hiyo tunaomba tuwafichue hawa wanaowapa watoto wa shule nini ujauzito. Mheshimiwa Rais ametoa fursa kwamba warudi shuleni, lakini ametuagiza kuwachukulia hatua kali wale wote wanaosababisha nini ujauzito. Pia kwa watoto wadogo ni kosa kisheria. Unakutana na mtoto amebeba kashata, mayai, karanga. Sasa mazangu wa mazenu, nikikutana na mtoto nitamwambia nipeleke kwa wazazi wake. Na unakuta ni muda wa shule, mtoto amebeba kashata. Kipindi cha weekend, sikukuu, wamefunga shule, watumeni mnavyotaka. Hata sisi tumekuwa hivyo. Kipindi cha likizo unapelekwa kijijini, unalima, unafanya na kadhalika. Lakini muda wa shule lazima aende shule. Na wengi wanaofanyiwa hivyo ni watoto wenu wa kambo ama wa kufikia, ndio mnaowanyanyasa. Kina mama, tuache tabia ya kunyanyasa watoto wetu wa kufikia. Watoto wote wanatakiwa kupewa haki zao za msingi kama elimu, chakula na malazi. Lakini unakuta mtoto mnawanyanyasa, hamwapi huduma, kisa ni mtoto wa mumeo. Wakati ulipokuwa unaenda kuolewa ulikuwa unajua kabisa Bwana Juma yule ana watoto watatu, uliolewa naye wa nini? Na Waswahili wanasema ukipenda boga. Sasa kwa nini nyewe ua lake hamlitaki? Nakutana na kesi nyingi sana za unyanyasaji wa watoto. Niwaambieni wale wote wanaonyanyasa watoto tutawachukulia hatua kali za kisheria. Lakini hapo hapo wakina baba mnawapiga sana wake zenu. Hiyo hayo mambo ni ya zamani sana. Mwanamke apigwi. Waswahili wanasema mwanamke anapigwa kwa nini? Anapigwa kwa kanga na mambo mengine mazuri mazuri. Sasa wewe unampiga mkeo, nimeutaka kukwambieni, jambazi apigwi, unampigaje mkeo? Wanawake wote mnaonyanyasika kwenye ndoa zenu, niambieni. Mimi pia ni kazi yangu mkuu wa wilaya, na nataka kukwambieni haya manyanyaso ya kijinsia yamekuwa yakiendelea, tunayachukulia poa. Leo anakupiga makofi mawili, anaona hufanyi chochote. Kesho atakupiga marungu, kesho atakukatakata na mapanga, kesho kutwa atakuchomea ndani ya nyumba, atasema mshumaa ulianguka ukashika pazia, kumbe kakuchomea